BDK TV, the truth shall set you free.
Kuja nyumba ya Mungu pamoja na mimi pia nibarikiwe kwa kuja nyumba ya Mungu. Zaburi 34, Zaburi 34, Psalms 34 hapo 19, 34 mstari wa 19. Kuna neno pale, neno nzuri la kututia nguvu wale wako chini. Na kama hujawahi kuwa chini, shukuru Mungu, lakini ujue Biblia inasema kila mtu ako na siku ya ubaya inakuja katika maisha. Kila mtu ako siku yake ya kukua wapi? Chini. Praise God. Na sio lazima hiyo ni shetani. Sometimes hata Mungu huwa anatupitishia ili atutengeneze. Haleluya. Biblia inasema dhahabu hujaribiwa, hutengenezwa kwa moto, lakini watu wa Mungu huwatengeneza kupitia kwa majaribu. Sio shetani tu. Even God tries us and he makes us through trials. Sio temptation, trials. Praise God. Zaburi 34 mstari wa 19 inasema hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi. Ya mwenye nani? Unafikirianga wewe ukiwa mwenye haki utapitana na majaribu? Kwanza hii sio majaribu. Ni nini?
Mateso.
Mateso. Kuna majaribu na kuna mateso. Halo. Kuna majaribu na kuna Sasa hii inasema
Mateso. Mateso ni mengi.
Mateso ni mengi. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Haleluya. Hiyo ndio furaha ya mwenye haki, kwamba hata yakiwa mengi, Bwana Mungu huja na kukuondolea yote. Haleluya. Hebu tuendelee. Kiswahili nayo. Huihifadhi mifupa yake yote. Haleluya. Hata nderereka nderereka, ukianguka hivi, sasa hivi unataka kuanguka hivi, Mungu anakuja na kusave. Na hata ukianguka, Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho, hata uanguke haubondwi, hauvunjiki. Bwana asifiwe. Na ndio hapa anasema huhifadhi mifupa yake yote. Haleluya. Hata literally ni kusema ya kabisa kabisa, unaanguka vibaya sana, lakini ukienda kupimwa hosi kwa ile nini x-ray, haujavunjika. Na watu walifikiria huyo amevunjika kama mara mbili tatu. Ati huihifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Praise God.
Amen.
Unaenda unapimwa, ukienda kwa TV kuna habari wanawekanga, wanasema kwa Kiingereza wanasemanga he was found with just soft tissue injury. Soft tissue injury. Yaani hapa kukwaruzwa tu, kukwaruzwa tu. Lakini huku kwa mifupa, kwa mishipa hakujafanya nini? Hakujavunjwa. Unasikia ati they had only minor injury, they were treated and allowed to go, discharged. Yaani walianguka na gari ikabondeka, watu wakafikiria huyo amevunjika amekufa. Kwenda kuchukua wakakuta acha anajipanguza tu hivi. Kupelekwa hosi hakuna kitu imeharibika. Anaambiwa wewe painkiller tu, enda nyumbani. Hivyo ndivyo Mungu, hiyo kimwili na kiroho. Watu wanaona kitu kimekukuta kikubwa kimajaribu, wanafikiria imekuvunja. Kukakaa wanakuta hakuna mfupa hata moja imefanya nini?
Imevunjika.
Yaani maisha yako haijaharibika. Kama vile nini flood ilikuja, wakafikiria vile umebeba bebwa hivi ati watakukuta kwa Indian Ocean. Kumbe Mungu alikusaidia akakupatia kakitu kafanya nini? Kajishikilia. Praise God. Haukuvunjika mfupa hata mmoja. Ati uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Unaona, wakati mateso imekuja, majaribu imekuja, ule mwenye dhambi huyo anaitwa asiye haki, mambo yatampiga mengi, yatamuweza. Lakini na hata wanamchukia mwenye haki, lakini wao watahukumiwa. Acha nirudie. Uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki wanahukumiwa. Unajua kuna watu wanachukia mwenye haki. Unafikiria ni watu wote wanakupenda?
Hapana.
Wakiona ati umejitayarisha umeenda kanisa, ati wakiona umejitayarisha hivi ati unaenda mambo ya Mungu, wengi wanakuchukia.
Ah ah. Kweli.
Lakini ukweli ni kwamba Mungu anapigana nao. Wewe usipigane nao. Mungu anapigana nao sababu wanakuchukia. Na kwa nini wamekuchukia? Ati uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki. Watu wanakuchukia sababu wewe uko na haki, au una cha mbaya umefanyia mtu. Praise God.
Amen.
Foundation yetu ni kwamba mambo ni mengi yanakukuta mwenye haki, lakini Mungu anafanya nini? Anakuokoa. Praise God. Na saa hii kuna watu wengi wanapitia hali ngumu na mateso ni mengi yanakuta mwenye nini?
Mwenye haki.
Usione vile unapitia mambo mengi ufikirie ati umekosea Mungu sana ama Mungu amekuacha.
Hapana.
Hapana, hata labda ni sababu umekuwa mwenye haki. Ndio unaona mambo inaenda shonga, inaitwa mlamba hivyo. Lakini Mungu atakuja afanya nini?
Akuokoe.
Unaona saa ile flood ilikuja siku ya Nuhu. Watu walisema vile gorofa imeanguka, vile Times Tower na KICC na Eureka Tower kama hizi za Kikuyu na nini zinaanguka, hivyo hata hiyo kiboti itafanya nini? Wanangojea, wanangojea, wanasema acha hata ile ya Nuhu ile itaanguka. Ina vile maji inakuwa mingi ndio boti inafanya nini?
Ina
Inapanda, inapanda, inapanda. Kwa hivyo saa ile mateso iko mingi, inazidi kukuinua, kukuinua.
Inua.
Bwana asifiwe. Na niwaambie kitu. Sabina vile inaitwa Sabina ama Safina, whatever.
Safina, Safina.
Hiyo safina hiyo. Kabla ya flood ungejua safina ni safina. Watu walikuwa wanaona ni kinyumba. Lakini ili ijulikane ni boat ama ni meli, lazima kungekuja nini? Flood. Ndio hiyo nini ni hiyo safina hii ipae.
Ipae.
Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Flood zingine zinakuja, mateso mengine zinakuja ili uweze kufanya nini?
Kupaa.
Kupaa na kufloat.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Airport haijengwi pahali hakuna upepo. Mjue hivyo. Ukiona pahali kumejengwa airport, ujue kuna upepo mwingi sana. Nimekaa huko Embakasi karibu na airport, na upepo ile iko hapo ni mingi sana. Kwa natafutanga pahali kuna nini? Kuna upepo, njia ya upepo, kama huko ndege wanasema njira ya ruhuho, mwanya wa ruhuho.
Mwanya, mwanya.
Ndio wa time ili ndege iweze kufanya nini? Kupaa. Na kuna ndege iwezi paa mpaka upepo ufanye nini?
Kuje.
Unajua kuna ile inaitwa windsock. Unajua windsock? Unajua socks ni mingi, lakini moja ni, unajua watu wanasemaga ile socks yangu moja iko wapi? Sio socks moja. Usiitange socks moja. Socks ni mingi, ni ile pair. Ikiwa moja ni sock. Na iko dumu. Ikijificha moja usiseme na mimi sioni socks sio socks yangu moja. Hiyo sio socks. Ni sock. Na ndio unasikia inaitwa wind sock. Unajuanga hiyo kitu? Mnaijua? Ukiona pahali helicopter inasimamanga ama ndege, kuna hiyo kitu. Inakuanga kama sasa ni nini? Ni kisoksi tu kimewekwa colors kama labda red na white, kimewekwa kimti hivi, kimewekwa hivyo. Wale watu wa science ya musomangi hizo vitu. Hiyo ndio lazima waangalie hiyo, ikiwa hakuna upepo kinakaa hivi, kina bendi chini mpaka upepo ikuje ikiinuke na kiangalie pahali upepo inaenda. Saa hiyo ndio hiyo ndege itaenda. Lakini kama hakuna upepo haitaenda, sababu inajua haitaweza kufanya nini.
Kupaa.
Sasa na wewe, ili ndege yako ipae, lazima kuje storm na upepo na kila kitu ndio uweze kufanya nini? Ndege yako ipae. Na meli ya huyo Nuhu haingeweza kupaa ama kuenda pahali vile Mungu anataka mpaka nini? Flood ikuje. Kwa hivyo mateso mengi yanakujanga ili ya kufanya nini? Ya kuinue uende pahali Mungu anataka.
Anataka.
Imagine hiyo kiboti, maana kilijengwa pahali pako juu, kimekaa tu hapo, kitaenda pahali kweli? Na hiyo uzito yote, halo, kinaweza enda? Hamunielewi. Hiyo kinyumba mnajua kilikuwa kikubwa,
Itaenda juu ya upepo.
haiwezi hiyo sio ya ndege, hii ya Nuhu haiwezi enda.
Hapana.
Na mnakumbuka tukisoma hiyo, Edward, mnakumbuka tukisoma hiyo urefu yake? Ilikuwa urefu refu hivyo tunasoma. Na ile imagine wanyama wote wa dunia imeingia kwa hiyo kikitu. Unafikiri kingesonga? Kama kinyumba, hakingeenda mpaka flood ifanya nini? Na unafikiri kamaji kamtungi kamoja kangefanya iende? Lazima flood kubwa. Yaani flood, mnajua flood? Kikuyu ni kiguo. Mafuriko. Mafuriko haikujangi polepole na ikuji kidogo, inakuja mingi. Na hiyo meli ya Nuhu ilitaka maji mengi sana iweze kuchukua nini? Kwa hivyo wewe na wewe baraka yako vile iko mingi, na vile neema yako na mwito wako na kibali chako kiko kikubwa ama kingi, hivyo ndivyo flood mingi itakuja ili iweze kukuinua, ili iweze kue.
Kuendelea.
Nyinyi mjawahi kukaribia ndege ikitaka kupaa? Nani ashakaribia? Hata helikopta, hata hiyo ingine
Nimeshaiona, lakini nilikuwa hapana.
kwa TV. Hey.
Nilikuwa mbali kwa Gatara Primary, nilikuwa kwa shows.
Yeah. Hey.
Unaona penye inachukua majani na makaratasi.
Basi ili hiyo ndege yoyote, helikopta ama hiyo ingine, iweze kupaa, lazima itengeneze upepo mingi, na ukiwa hapo karibu itakuchukua, inaweza kukuchukua. Si mnaonanga watu wakishuka ndege ikifika pahali, helikopta ikishuka, wakishuka wanashuka hivi, wakijificha hivi, wanaenda mbio, sababu hiyo upepo inaweza kukubeba. Ili hiyo ndege ipae juu, hata ile kubwa ile, wacha helikopta hiyo ingine, lazima iende kwa barabara inaitwa runway. Barabara ya ndege inaitangwa runway. Kwanza iendi hivi ati chwa, inaenda hivi kwanza ili itafute nini? Upepo, upepo, itafute upepo, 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 upepo kubwa ndio iweze kupaa.
Ipae.
Kwa hivyo majaribu mengine na mateso mengi inakuanga ni kama flood, inakuja iwe mingi ili iweze kukuinua kama Nuhu, meli ya Nuhu, uende pahali Mungu anataka. Ama kama hizo mandege, hiyo upepo ikuwe mingi, majaribu, mateso, makorogosho mingi, ili kuchukue uweze kupaa.
Pae.
Praise God.
Amen.
Na ndio katika kitabu cha Petro inasema heri anayejaribiwa. Kiswahili haisemi vizuri, Kizungu na Kikuyu inasema, Kizungu ndio inasema blessed is the person who is tested ama tried ama tempted, ili akishajaribiwa akishinda ataongezewa nini? Nguvu ama baraka ama nini, crown ile nini, taj. Praise God.
Amen.
Na wewe ukiambiwa kubarikiwa ni mwenye anajaribiwa, unaweza kubali kweli kujaribiwa?
Wacha ikuje.
Sababu ya itakufanya ufanye nini?
Kama itanifanya niinuke, wacha ikuje.
Upae. Hallelujah.
Amen.
Mshaenda swimming? Nani ashaenda swimming? Swimming ile mnaendanga kama ile ya shule. Kwa hiyo swimming kuna levels. Mnajua shallow? Nani anaendanga shallow? Shanita, unaendanga shallow? Wewe ni shallow? Shallow ni pahali unaingia, watoto tu wanafanya pacha pacha.
Oh, haria haina maĩ manini.
Pacha pacha.
Alafu naenda ikiteremka.
Inaendanga sasa iki pahali kwa hiyo shallow.
Teremka.
Kwani nyinyi hamjui swimming pool? Hamjui swimming pool? Kwa mjui iko na stages. Iko na stages. Unaingia, hata kuna wengine wamejenga kadogo hivi, watoto wadogo, hata kama aka kanaweza ingia. Tumaji tunafika hapa. Ili yeye ni afanye nini?
Acheze naye.
Acheze cheze. Wengine wanawekewa inafika kama hapa. Hivyo hivyo. Sasa ile kubwa unakuta imefika mpaka. Nataka kusema hivi. Kwa hiyo swimming ukiwa adult uende kwa shallow, inaitwa shallow area. Kwani walimu hawako hapa na ndio wanaendanga hizo mavitu. Hauwezi kuswim. Hauwezi sababu hakuna maji
Akukuinua.
ya kutosha. Hello. Huwezi swim hata uishi hapo miaka 10. Hauta swim. Ugonge tu
Maji.
mpaka uingie pahali nini?
Kilele. Kilele pale kilele.
Shallow, pahali deep. Pahali deep. Pahali hata unaenda unasikia maji imeanza nini?
Kukubeba.
Wale washaenda huko ile ya chumvi, ile ya chumvi ile.
Ocean. Mnajua hiyo maneno. Si unaanzanga hapa kwa mchanga? Unaanza kugusa maji hivi. Unagusa. Unafikanga pahali mpaka unasikia maji inaanza kukuinua.
Inakuchukua. Inakuinua.
Sasa ukisikia inaanza kukuinua, ujue sasa hapo ndio unaweza kufanya nini?
Kuswim.
Kuswim. Hiyo ndio ukweli. Na wengine wanaimbaga manyimbo ati Mwathani ngwenda gutherera roho-inĩ waku, ngwenda guthambĩra, ati nataka kuswim ati kwa roho wako. We! Pahali utaweza kuswimu kwa roho. Ukubali mafuriko.
Yes.
Bali maana pale utakuwa sasa umekaa hivyo, ndio ile manini inakujanga ile ma waves, mawimbi.
Stop.
Hizo ma waves, mawimbi ndio zinakuja. Na kama huko Mombasa inakuanga sube, chumvi. Inakupiga hivi inaingia kwa mdomo, inakufanya kali ama macho.
Kali, kali.
Ni kali sana. Sasa ukiingia pale lazima ukitaka kuswimu lazima ujikubalie hiyo mambo yao.
Yote.
Lakini ukiwa pale kwa shallow wa kufanya hivi, hapo hakuna kitu. Na huwezi swim hapo, na hapo hakuna mawimbi ya kukupiga.
Na unajua ya Mungu hutabeba furuta.
Ya hautabeba furuta.
Ya Mungu hautabeba furuta. Kukuinua.
So lazima ukubali pahali Mungu anakuweka ili uweze kuelea, kufloat kwa mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Ati Mungu nataka nizame kwa roho wako, nizamishe kwa roho niweze, ati nizamishe. Ukisema hivyo uchukue tayari.
Tayari.
Nataka kusema meli ya Nuhu hainge float kabla manini flood haijakuja na ikuja mingi, ile itaweza kuinua nini hiyo uzito.
Safina, safina.
Haleluya.
Amen.
Nayo ndege na helikopta haziwezi paa kabla ya kukuwa na upepo mwingi.
Mwingi.
Kwa hivyo katika maisha, if you want to be elevated, you want to be high level, yani uinuliwe kiwango.
Lifted.
Yes, lifted, yes. Uinuliwe kiwango, lazima ukubali kukutana na mawimbi, kukutana na flood, kukutana na upepo ili uweze kufanya nini?
Kwa.
Kupaa. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Unajua wakati kanyoni kanaruka, kanyoni ni hizi sio ndege ya kujenga, hii ndege zingine. Manyoni bird. Mnaona kakona hizo vitu. Na mnajua kuna ingine eagle. Eagle.
Era gwethiana kinoge.
Eagle. Kale kanyoni kako hapa kanafanyanga hivi. Kakienda kanafanya? Amuzionangi?
Tunaonanga.
Kanafanya hivi kakienda. Kwa nini kanafanya hivyo?
Kucaria rĩera nĩguo kabe kwa
Kanatengeneza upepo kama ile ndege, kama ile plane. Lazima katengeneze.
Hewa.
Kasipotengeneza, kusipokosekana huyo upepo, kataanguka. Lazima kasumbuane na upepo, ndio upepo iku.
Ikuje.
Alafu kuna kitu kingine kinaitwa ego. Ego kinasumbuananga na hiyo upepo mpaka kinaenda juu ya upepo. Juu ya maana ukipanda juu, hiyo ni mambo ya physics na science.
Na upepo.
Nashukuru Mungu mimi huwa nafanya research zangu sana. Ukienda hii sky penye unaona hapa, kuna pahali utafika juu, upepo uruke juu ya upepo. Hautakutana na, yani uko juu ya upepo. Na ndege hizi kubwa, unaona ndege hizi kubwa? Sijaienda lakini najua hivyo. Zinaendanga zinapita hii mawingu, inaona hii. Inaenda huko juu. Na kama ushaona mtu amepigwa picha kwa ndege ndani, unaonanga kwa dirisha akipiga ndege, hapo amepiga picha utaona mawingu iko chini. Kwani nyinyi hamuonangi hizi vitu? Ukipiga picha ukiwa kwa ndege hivi, ukiwa huko, unaonanga mawingu iko chini ya ndege. Iko chini. Maana ndege iko na huko sasa hakuna hiyo upepo kubwa. Sasa imepigana na hiyo upepo kubwa, imeipita, sasa inaenda starehe. Na hivyo ndio ego inafanyanga. Inapigananga na hiyo upepo kubwa, haiogopi. Ikishapigana sasa ikiwa huko haifanyi hivi. Haifanyi hivi.
Kwirekereria.
Inakaanga hivi.
Kwirekereria.
Halo? Inakaanga hivi. Haifanyi maana imepigana na upepo, imemaliza hiyo ya kupigana na upepo, imepita upepo. Sasa iko pahali ya hivi, inajiachilia hivi.
Kujiachilia.
Ikitaka kwenda huku inafanya tu hivi. Inaenda hivi. Sasa wewe ukiona mtu ni kama anakaa maisha ya starehe hivi, ujue kuna upepo amefanya nini?
Amepigana nayo. Kuna mawimbi amepigana nayo.
Amen.
Ukiona ati fulani naonanga maisha yake tu ati hivi tu, hivi tu, kujiachilia. Hiyo ego ukiona inakaa hivi, hiyo ego nderi tai hivyo, ujue kabla ifike hapo kwa hiyo level ya kukaa hivyo, imepigana na mawimbi na maupepo na storm, imepigana nazo na imechoka sana kutoka huko chini, imechoka, imepanda, imepanda, imepanda mpaka ikapita sasa.
Ilikuwa imepigana.
Sasa ikafanya nini? Na wewe unataka kukaa hivyo kama hiyo iko, ati unataka hivi, unataka wewe kama unatamani kukaa kama hiyo, ukubali kupigana hiyo level ya kupigana na upepo na storm.
Hakuna vita umepigana. Gana. Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Lakini utu tujani unashinda hapo tunasema churu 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 churu. Hizi unasikia huku zikilialia. Hiyo hakuna pahali imeenda. Na ndio unaonanga washirika wengi wa kanisa wengi wana nini sana, wanaongea sana. Hey, asifiwe, asifiwe sana. Na mimi sijaona kitu ya kunifanya nirudi nyuma. Wewe utakutana nayo. Utakutana na hiyo maupepo ya kukufanya ufanye nini? Usisemange hivyo ati sijakutana. Hata afadhali ukutane nazo, upigane nazo, upite hiyo level, ndio tu shetani na tu demon ikuachane. Ikibizana na wewe
Jiachane.
ikuachane. Sasa iseme huyo ni kama wale wamama wa Misri walisema wamama wa Kiebrania ni wa nini sana, ni moto sana. Wakipata mtoto tunajaribu kufika huko, washajifungua. Yaani unapita hiyo level ya kuja kusumbuana na watu hapo, ati wanakukataza kuzaa matunda. Vile tuliambiwa ati uzaliange mtu Mungu matunda. Praise God.
Amen.
Upite kiwango. Lazima ili upite kiwango, lazima ati mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Mengi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niwaambie kitu. Mnajua watu wa Mungu wale wako kwa Biblia wanaitwa fathers of faith ama heroes of faith. Ni kama nani? Nani anakumbuka mmoja?
Ibrahimu.
Ibrahimu. Haya, Ibrahimu. Nani mwingine? Yakobo. Mwingine, yani nini, heroes of faith ni mtu alishafanya mambo alafu akabarikiwa, akafanywa kitu kikubwa na Mungu.
Elijah.
Elijah,
Musa.
Daudi, Musa,
Suleiman.
Suleiman. Sio unasema nani? Moses. Ah, good. Nani mwingine? Ni wengi. Hata Ayubu mwenye tunasomanga hapa mkumbuki.
Si hata Jeremia alijenga ukuta.
Hata Nehemia.
Nehemia.
James Breson. Moses. Hata Moses. Hawa wote na mnasahau na Daniel.
Daniel.
Mnasahau na Shadrach, Meshach.
Wako.
Mnasahau na Joseph. Mnasahau na Esther. Mordekai. Wale watu wengi washafanyiwa mambo na Mungu. Niwaambie kitu. Hawa watu wote hawa unasikia walikuwa heroes. Wale tunasoma Biblia ati ni watu walifanyiwa mambo makubwa na Mungu. Hawa wote walipitia mambo magumu kuliko wengine.
Walipitia. Yes.
Praise God.
Amen.
Ili Daniel apewe mamlaka kwa Babylon, alikuwa mkubwa huko Babylon, akafanyiwa mkubwa kutoka president ama kutoka king ni yeye, sababu aliingizwa kwa shimo ya nini?
Yes.
Ya simba, na akatoka huko kabla simba zilifungwa, zilifastiwa, zilikufastiwa, kunyimwa chakula 7 days.
Kunyimwa chakula
7 days. Ndio wewe ukirushwa, kama mtu kakirushwa, kanashambuliwa, kanakuliwa mpaka mifupa, mpaka kila kitu. Lakini Danieli ili apewe jina na Mungu aliwekwa wapi?
kwa hiyo shimo.
Na wewe kabla ya kuwekwa kwa hiyo shimo unasema, Mungu wangu niokoe na hii shimo Bwana, ujionyeshe nisiwekwe hapa kwa hiyo. Haya, na wewe usingojee kupata crown ya ushindi.
Ya mbinguni.
Praise God.
Amen.
Danieli ili apate hiyo sifa aliingia kwa shimo ya nini?
Ya shimo.
Amkumbuki ni Jona?
Hata yeye.
Unajua tunaonanga Jona akiwa tu mbaya. Tunamuonanga tu akiwa mremi. Mremi si ni mtu mkatili, akitumwa anakataa. Lakini pia ni vizuri tuone picha yake ile mzuri. Jona ananifurahishanga sana kwa sababu katika Jona 2 hapo kitu 10 Biblia inasema aliporushwa kwa maji Yeye alikuwa anapenda Mungu. Vile watu wote walimuacha, akarushwa kwa bahari, akamezwa na nini? Na nyoka. Ah, kumbe mnakumbuka. Huyo nyamungume mkubwa alipoingia huko, alikaa siku ngapi? Siku na usiku. Siku na
Siku na mchana.
Siku, yani usiku na mchana.
Usiku na mchana.
Usiku na najua tukisema siku unahesabu tu labda ni leo ulikuja kanisa ukaenda kwako, kesho ukakuja tena Tuesday, najua ni siku tatu. Lakini sasa hii kuna siku na usiku. Siku na usiku. Alikaa siku na usiku siku ngapi?
Tatu. Tatu.
Tatu huko. Sasa ikihesabiwa hiyo ya kibinadamu ni sita. Na akiwa huko alimuomba Mungu. Ni wangapi wanaombanga Mungu wakati wako na mateso? Ni wachache. Wachache sana.
Hiyo ndio mimi ndio naombanga sana.
Ndio nasema ni wachache ba. Hiyo ni mmoja wa wachache. Watu wengi wakiwa na mateso. Unajua unajua hapa kuna mahitaji na kuna mateso.
Na mateso.
Mahitaji ni zaidi hauna kitu, sasa hiyo unakimbilia Mungu. Lakini ukikosa hiyo mahitaji kupatiwa, alafu unakutana na mateso. Tuseme for example umekomboa nyumba. Ni kukomboa? Ya kukomboa nyumba. Unaomba Mungu, siku imefika, mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu imepita bila kulipa, unaomba Mungu. Si unatarajia Mungu akupatie hiyo pesa? Sasa badala ya kupatiwa pesa, mwenye nyumba anakuja labda anakutolea vitu nje ama anakufungia nyumba. Sasa mateso imeingia. Sasa ile ulikuwa unaomba hiyo masiku yote upewe pesa. Lakini sasa badala ya maombi, sasa mateso imeingia. Sasa kufika hapo ndio nakwambia ni ngumu. Mungu anasemanga, mi hoete Ngai rĩu ndona ndarachigwo niĩ na ndirona rĩu kũhoya. Nimemuomba anifanyii, sasa naona hata nashindwa niombe ni. Sasa hiyo ndio mateso inaanza kukukosesha nini? Nguvu. Lakini huyu Yona huyu mwenye tunaona ni mubaya. Sasa ile amerushwa kwa samaki, na unajua ukirushwa kwa samaki unaona kifo na macho sasa. Hauoni kama utaishi. Wewe ungefikiria ungeishi Daud, Edward. Umemezwa na hiyo kitu na ni katikati ya bahari. Hakuwa anafikiria ataishi, lakini alirudia Mungu, alimuomba Mungu. Bwana asifiwe. Sasa ile uko katikati ya mateso, jua ni vizuri bado kuomba Mungu katika mateso. Huyu Jona aliomba, Biblia inasema Mungu alisikia maombi yake na akaamurisha hiyo kisamaki kikafanya nini? Kikaenda huko kwa beach kando ya bahari ikamtapika. Mwathani agocwo. Mungu ndiye huwa anaamurisha mateso inakufanya nini? Na kuacha. Haleluya. Kina Joseph ili apewe jina kubwa ile ya huko Misri, akuwe ni mkubwa Misri. Si mnajua alipitia? Alipitia mateso, watu wa Mungu. Alipitia. Na aliposhinda Mungu akampatia nini? Mfalme mkubwa. Praise God. Unafikiria Esther alipewa tu jina ya kuwa mke wa king bure tu? Ilikuwa mateso. Ilikuwa imefika mwisho. Lakini Mungu akaja. Mordekai pia ili apandishwe kwa farasi na avalishwe manguo ya king, alikuwa auawe. Na alikuwa anafanyiwa madharau, anaambiwa inamia mtu. Imagine mtu anafika mahali anakuambia usiponiinamia hapa utaingia, utafanya. Alishindana na hiyo yote. Mungu akakuja akamuinua. Hiyo madharau ilikuwa ni kama ile maji ya safina ya Nuhu. Ilikuwa ikuje mingi ndio imuinue, aende apandishwe nini? Farasi na avalishwe manguo ya kifalme. Praise God. Elijah unafikiria alikuwa tu anaitisha moto? Si tushasoma vile alikuwa anafika pale mpaka anasema Mungu mimi nataka kukufa tu sasa. Kile ninaomba sasa ni kukufa tu. Saa hiyo akiwa amepitia hiyo, Mungu anakuja, anamuinua, anamrejesha tena. Na ndio kitabu Biblia inasema katika ile Isaya 49 kwamba Mungu huja na kuwapa nguvu wale walioishiwa na nguvu, na huwainua tena, wanapaa kama tai, wanakimbia na hawafanyi nini? Hawatachoka, na huwarudishia nguvu yao iliyofanya nini? Utarudishiwa nguvu gani kama hujaishiwa na nguvu kwa katika majaribu? Kama hujaishiwa na nguvu, wewe bado uko na nguvu yako ya mwanadamu.
Hauhitaji nguvu ya Mungu. Unaona Biblia vile iko? Unajua tunaangalianga tu pande moja. Mungu akisema yeye huja kuwarudishia nguvu walioishiwa na nguvu, unafikiria ni wewe mwenye unajisikia bado uko na nguvu? Halo. Mungu akisema atawarudishia watu nguvu yao iliyoisha, ndio nakuuliza, unafikiria ni wewe mwenye unasikia bado uko na nguvu?
Hapana.
Lazima upigane vita, upite pahali pagumu, upigane na mateso, uishiwe na nini? Ndio sasa akuje akurejeshe nini? Nguvu yako iliyo hii. Na kama ati nguvu ati utakimbia utaenda bila kuchoka, si inaonekana umeenda. Lakini unafikiria ni ukae tu hivyo ndio tena urudishiwe nguvu uweze kuenda bila kuchoka? Lazima utembee, lazima uende kwa safari ya Mungu ili urejeshewe nguvu uweze kutembea bila kuchoka. Ili upatiwe nguvu ya kutembea bila kuchoka, lazima utembee kwanza uchoke. Ndio sasa uje upatiwe nguvu ile utatembea bila kuchoka. Praise God. Lakini ukianza kusema, unajua mimi nashindanga na watu sana. Umeokoka na unapitia shida. Umeokoka na unasema unaombanga Mungu upate. Unajua mimi naambianga Mungu kama utanifanyia, sio mimi nitaaibika, ni wewe Mungu utaaibika. Watu wanasema hivyo. Wengine wanasema ati mimi niliambia Mungu akuje na asitumane, na ni kweli hakutumana. Wewe ndinakuorota. Ndinakuorota. Ikiwa Mungu alikuwa hata sio kutuma watu, alikuwa anatuma manyoni ziletee nani mkate na nyama, na wewe unasema usitumiwe mtu, unafanya Mungu ni nani? Naye anatuma hata wanyama, hata manyoni, vitu mbaya mbaya ili kuje kwa na si anatuma hata punda. Unajua kwa Biblia punda amelaaniwa. Na mjui hivyo? Ni kati ya wale wanyama wamelaaniwa wenye alia si dhahu ile nyamu ile si zile wanyama na jisi hawatakiwi kukuliwa ama kutumiwa kwa kutolewa sadaka. Lakini hawa ndio Mungu alitumia kuongelesha nani? Balaam ama Baraki? Balaam ama Baraki? Balaam ama Baraki? Nilitaka hapo nione kama mnachanganyika. Kulikuwa Balaam na Baraki. Sasa nani aliongeleshwa? Balak alikuwa mfalme na Balaam alikuwa nabii. Hapo tusichanganyikiwe. Na kulikuwa Elisha na Eli.
Elijah.
Nani alichekelewa na vijana wote wakakuliwa? Ni Elijah ama Elisha?
Elisha.
Eh? Hello? Ni Elisha, maana alikuwa ametoka kusindikisha nani? Lazima unaelewa vile Ni Balaam.
Na waputa si ni Balaam.
Alikuwa anaenda kwa Baraki. Alikuwa anaenda kwa mfalme Baraki. Naye Balaam naye Elisha ndiye alichekelewa na vijana 40. Alikuwa anatoka wapi? Na msichezange na watumishi wa Mungu by the way. Unaona mtu ni kipara, amehunyoka ama nini, na hujui pahali ametoka, amepitia. Elisha saa hiyo anachekelewa, alikuwa ametoka safari mbali sana akisumbuana na Elijah. Elijah anamwambia rudi, rudi, naye anamwambia sirudi. Wanaenda mbali sana. Walipoenda akawa amewachiwa anointing
Portion.
double portion hiyo anointing. Na saa hiyo amepewa double portion, ndio nao vijana wanakuja kufanya nini? Saa ile nini anointing iko nini?
Juu.
Wanakuja kumchezea. Waliraruliwa 40. Kwani hawa vitu wawili walikuwa na njaa aje? Najua ni mbili tu peke yake. Tuva hizo. Wewe unafikirianga hiyo mambo ni kitu rahisi?
Mungu atawaweka njaa ndio aonyeshane nguvu zake, wakuliwe wote.
Yeah. Wakakuliwa wote. Na ni vijana, yani majenzi, sio watoto na sio wazee wakongwe, majenzi. Watu wenye ati wanaweza shika na 40, imagine 40, hata wakiwa watano si wanaweza shikana na washike hiyo kikitu. Lakini 40, hata sio 40 ni 42. Walikuliwa na vitu ngapi? Na unaona nguvu ya Mungu iliwashika, hakuna kalitoroka. Si wewe kama ni ungetoroka. Saa ile moja inashambulia Edward. Bonyabura huwezi toroka.
Mungu angekubali watoroke.
Kabla ishambulie Edward, ishambulie Shiko, si ushaenda. Lakini Mungu aliwashika hivi.
Manyitwo.
Wote wakashikwa kama wamepoteza akili. Mpaka wakuliwa na nini?
Kama vile kanisa nini Misri zilishikwa.
Walishikwa hizo mafarasi. So hiyo ni by the way, chunga usichekelee mtu wa Mungu.
Wa Mungu.
Hata ukiniona labda kiatu inainama hivi ama nini, useme hii kashati nayo anashinda nayo, wachana na mimi. Hujui kabla penye niko hapa, hujui nimepigana na matepepo ngapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo imagine nani ako na mahasira. Alichukua hiyo anointing kibahati bahati. Alikuwa amekatazwa na Elijah. Na alikuwa ametembea kutoka mbali na ili apeleke nani hiyo ng'ambo ya Jericho. Naye nani akamwambia, akampatia condition kali sana. Ati wakati kama utaniona nikienda nitakupatia. Imagine mtu hata hawezi kwenda choo, hawezi kwenda kukula, hawezi kwenda wapi, aangalie hivi, ashinda hivi. Na hujaambiwa alingojea masaa ngapi ama siku ngapi, akae hivi, isipite kidogo hivi, ati akose kuona akifanya nini.
Ang'ang'ane. Akipaa.
Naye Mungu akampa neema, akakontrola, inaitwa kukontrola macho.
Kukondoa macho.
Akakontrola macho sijui ni siku ngapi ama masaa ngapi, mpaka akaona farasi akikuja akichukua Elijah.
Kukondoa.
Vile alimuona hivi, sasa Elijah, unajua Elijah hakutaka kumpatia. Unajua kuna watu wa Mungu wako na wivu kupatia watu wengine baraka. Vile tu hakutaka, lakini vile huyu alitimiza akasema haidhuru. Alipokuwa huko juu bado hakumpatilia hapa mpaka alipoenda huko. Wakati hiyo farasi ilichukuliwa na mawingu ndio akawachilia.
Unajua kipawa kina gharama.
Yeah. Yes.
Lazima angegharamikia ili
Yeah. So nataka kusemaje? Vile hata alipoenda bado hakumpea mpaka akaenda kwa mawingu. Na huyu bado anakondora macho, anasema oi, oi, niambie, niambie, niambie.
wadhi
Ameenda na vile nimekaa hapa na aliniambia nikiona akienda atanipatia. Sasa ameenda. Sasa akiwa hapo ndio akaona kinguo kinafanya nini?
Kinateremka.
Kinateremka. Akachukua. Na hiyo kinguo wakati walikuwa wanavuka kutoka huko kwenda huko kwa watu wa Israeli kwenda Jericho, walikuwa huyu nani Elijah alikuwa ameguza nayo mto Jordan ikapata njia. Sasa alipokuwa huyo anarudi, si alikuwa ameona venye yule alifanya? Akachukua hiyo kinguo akafanya nini? Akaguza vile Elijah alifanya, ikakuwa njia. Akiwa anapanda amechoka, amefanya nini, ndio ipi yawa manini wanakuja kufanya nini?
Kumcheka.
Unajua ni vizuri unasoma Biblia ndio ukisikia kitu inatajwa ujue hiyo kitu ilitokea wapi. Sasa hiyo amechoka, amefanya nini, ndio vijana wanafanya nini?
Wanamcheka.
Wanamcheka. Naye unajua hakuwaambia kitu kibaya. Hakuwalaani, hakuita hiyo wanyama. Yeye alinyamaza tu. Ni Mungu alikuja akawalipishia.
Akawalipishia. Akamlipishia.
Akamlipishia huyu mtumishi wa Mungu. Vijana wakarudiliwa. Na hiyo kitu huwa nasema hivi, ni by the way. Hiyo kitu nasema ukisoma hiyo neno ni 2 Kings chapter 2. Ukisoma hapo utakutana tena. Unaona vijana wamemuona wakamchekelea. Wakakuliwa na kutoka hapo akaenda pahali mbele. Akakutana na watu wazee wazuri. Wakamkaribisha huko Jericho, wakamwambia mtumishi wa Mungu. Najua hiyo story mnajua, lakini hamwezangi kuconnect. Sasa nataka mconnect. Mtu wa Mungu, hii kijiji yetu umekuja ni mzuri sana, hata vile unaona ni pahali pazuri. Lakini shida, ng'ombe zetu huwa zina huna, hazizai, na maji yetu ni kali, huwa inaharibu wanyama wasizae na manini shamba. Yes. So akawaambia leteni kanyungu kampya na maji na kachumvi. Akaweka. Akaomba, kijiji kikafanya nini?
Zikapona.
Hapo unaona tofauti ya watu aina mbili. Umeona wewe? Nani ameona tofauti?
Kuna watu hawakumtii na wengine walimtii.
Yes, wale walimcheka wakamdharau waliumia.
Walikufa.
Wale walimpokea wakamheshimu wakaponywa.
Wakaponywa.
Umeona tofauti? Ni hiyo kastori tu ya kutoka kwa mtu mkubwa wake Elijah, vile alitoka tu huko. Hiyo anointing iko na nguvu mbili.
Mbili.
Kulaani wakakufa vijana na kubariki.
Kubariki na kubariki.
So ni wewe ujue vile mnafanya nini. Hiyo ilikuwa ni by the way. Msisahau tuko tunasema ukiwa unapenda Mungu utakutana na mambo. Na hiyo mambo sio ya kukumaliza, ni ya kukuinua kiwango kile Mungu anataka.
Anataka.
Bwana asifiwe. Unafikiria nani? Joseph vile alitoka kwao akiwa kamtu kamchungaji tu hivi. Unafikiri kangechukuliwa tu na kafanye mkubwa huko Misri?
Hapana.
Hapana.
Lazima angepitia kazi ya nyumba ya mkubwa, sio kwa mfalme, kwa mkubwa fulani, aanze kusoma vile wakubwa wanafanya nini?
Wanakaa.
Wanakaa. Asomeshwe, asome, kutoka hapo aende jela.
Mm.
Nilipokuwa nafanya research yangu niliona ni kama alikaa hiyo venye alienda akafanya kazi na akaenda jela ni kama miaka 14. Na unasoma Biblia tu unaona kama ni mwaka moja tu ama masiku. No, he suffered. Toka hapo ndio sasa na unaona alikutana na wafanyikazi wa kifalme kwa jela. Unafikiri vile walikaa hapo ati walikaa masali sali moja tu vile unasoma Biblia kwa haraka? Walikaa nao kwa jela. Huyu mmoja wa kumpatia drinks ama beverages na huyu mwingine wa kupatia chakula. Unafikiri hakusoma vitu kwa hao watu? Lazima si hata walikuwa wanampatia mandoto. Alisoma kwa hao watu, wanamuuliza huko kwa mfalme kuna kuagaje? Ukiingia huko unafanyaje? Si alisoma? Lazima Mungu ampeleke kwa hiyo levels ili amsome, amsomeshe, amsomeshe, amsomeshe. Praise God. Na kutoka hapo kama hangeenda jela, hiyo jela ndio ilikuwa destiny connector yake na ufa. Ni watu wangapi tunaonanga hata kwa mtandao tunawajua juu ya shida yenye walipatana nayo, tunawajua wanaenda wanawekwa kwa TV, wanawekwa wapi, wanakuwa na kujulikana na wanabarikiwa, maisha yao yanabadilika sababu ya kitu kabaya kalifanyika. Na hiyo kitu Mungu anaitumia kubariki huyo mtu. Hamjaiona vitu kama hizo? Kama gani? Exactly. Kama ile jela shito. Mtu ama anatolewa jela anakuja anapeana story. Kutoka hapo unaona watu wamemuona, wanaona hey, aya, alikuwa mhubiri akashikwa yeye. Nini nini? Anapata contacts, watu wanaanza kumpigia nini nini, anajulikana na anasaidika. Si ndio? Na amejulikana kwa maba. Hello. Kwa hivyo hata yale mambo unapitia nataka kukutia moyo, sio ya kukumaliza. Ni ya kukuinua, kukujenga. Ushike, tuko kwa safina. Ile safina maji mpaka ikuje iwe mingi. Ndio safina ifanye nini? Ipae juu vile Mungu anataka. Na ikipaa sasa sio wewe una drive. Hiyo level ikifika hapo sio wewe uta drive. Unajua Biblia ukisoma vizuri katika kitabu cha Mwanzo, safina, imagine vile ilipaa, singepaa mpaka wakati maji imeisha ijikute katikati ya bahari. Naelewa swali langu? Sasa ile mvua iliisha na maji ikaisha. Si safina kuna uwezekano ingejikuta katikati ya bahari. Singeenda na maji. Lakini juu ni Mungu alikuwa dereva, aliiendesha, ilipaa kwa mlima. Kwa mlima? Na pahali ilipaa kwa mlima ni ujue ni dangerous. Imagine kama ingepaa kama Ngong pale kando ya Ngong ama kwa Mount Kenya, si inagaragara. Unajua kugaragara? Singerol. Kama inge pahali maji imeisha ikakaa kando ya mlima hivi, mteremko ya mlima, si ingebiringika hivi. Lakini ilipaa kwa mlima kubwa, ikasetiwa pahali pazuri na Mungu, pahali ilikaa hivi. Na watu wote wakatoka. Unajua maji iko imeisha kabisa. Kwanza wakatoka wakakaa huko kwa mlima, maji bado iko huko kwingine. That's how good vile kutawaliwa na Mungu. Ili upae maisha yako itawaliwe na nani? Anakupeleka pahali anataka. Na sio rahisi. Praise God. Nisome andiko moja napenda sana la mwisho. Ayubu 23. Ayubu 23. Nataka kukutia moyo. Usife moyo wa mtu wa Mungu. Mungu anakutengeneza kuwa mtu wa maana sana. Na anataka kukupea jina. Na ndio unaona hata Philippians chapter 2 verse 9 inasema, maana Yesu alipitia mateso, akavumilia, akateswa, akapigwa, akatusiwa. Biblia inasema akapewa jina kubwa kuliko majina yote mbingu na duniani.
Kuliko majina yote
Ati jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo magoti yote yatafanya nini?
yatapigwa.
Na kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana.
Takiri.
Lakini unaona penye alipitia.
Eh.
Biblia inasema alivumilia kama mtumwa, akavumilia. Akafa kifo
Msalabani.
cha msalabani cha thoni, gikuo gĩa thoni, aibu, kifo ya aibu hiyo.
Kia aibu, aibu.
So Ayubu, umepata Ayubu 23. Ayubu 23 huwa inanifurahisha sana, inasema hivi mstari wa 8, toka mstari wa 8.
Tazama, naenda mbele wala hayuko. Ayubu anaongea juu ya Mungu. Ati amejaribu kutafuta Mungu mbele yake, hampa? Narudi nyuma, lakini siwezi kumuona. Kuna wakati inafika wakati kama huo. Ukiangalia mbele huoni Mungu, ukiangalia nyuma simuoni. Na mkono wangu wa kushoto afanyapo kazi, lakini siwezi kumuona. Hujificha upande wa kuume hata nisimuone. Hiyo ni mara ngapi? Mara nne. Mbele, nyuma, kushoto, kulia, haumuoni. Ile mstari tamu ni hii ya 10. Lakini yeye aijua njia niendayo. Hata kama hauoni Mungu katika majaribu na mateso unayopitia, amini Mungu anajua yote unayoyapitia. Kama mwimbaji aliimba, na sitakangi uzoe kuimba hiyo wimbo. Sitakangi uzoe kuimba sababu mwimbaji aliimba kwa sababu zake.
Siri ya machozi yangu.
Yeah, exactly. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Na nikwambie kitu ambayo hujawahi note kwa hiyo wimbo, hakuna maneno mengine kwa hiyo wimbo. Hakuna, si ndio Nyambura? Hakuna maneno mengine. Hiyo tu. Na mwimbaji aliimba akalia ya mwili na ya roho na ya mwili. Uende ukiangalia hata kwa YouTube utaona. Lakini wewe unasema siri ya machozi. Kwa hivyo ili uimbe hiyo wimbo vizuri, Mungu afanye, lazima akuletee machozi. Na ndio nakwambia usizoee kuimba hiyo wimbo. Lakini kama hauna hayo machozi, usie. Naona? Kwa hivyo Mungu anajua siri ya ile maneno na pia. Na ndio Ayubu akasema naenda mbele, nyuma, upande upande, simuone, lakini yeye anajua njia ninayopita. Maana mtu hata mkiwa na bibi na mume wako ama ndugu yako ama wazazi ama watoto, kuna mambo hawataelewa vile unapitia, lakini Mungu anajua hata kama haumuoni na macho. Anasema hivi, lakini yeye aijua njia niendayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Haleluya! Saa hiyo unaona ni kama huoni Mungu, uko katika irugutiro, yani kwa factory ukitengenezwa. Lakini yeye aijua njia yangu, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Haleluya! Saa hiyo haumuoni, uko factory ukitengenezwa, ni nyungu imebomolewa. Unaona ile pot ndio imebomolewa, iko kwa kiganda, ni kiganda factory inatengenezwa. Alafu ati ukisha kukujaribu utatoka kama nani? Kama dhahabu. Ati mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake, njia yake nimeshika wala si kugeuka. Miguu yangu imeshikamana na miguu ya na njia zake nimezishika bila kugeuka. Hata sasa hivi unapita kwa majaribu, usiwache miguu yako iwachane na miguu ya Mungu. Pelekana na yeye. Njia zako zishikamane na njia zake. Praise God. Kwa hivyo watu wa Mungu, hata kama huoni Mungu, hata kama uko kwa majaribu na huoni watu wa kanisa wakikuja kukuangalia, hausikii masimu ukipigiwa na wachungaji kukuulizia uko aje, hauambiwi hata mandoto, watu wanakuambia ndoto ati nimeona ndoto ikiwa umevaa manguo ya white ukiwa pahali smart sana, usijali. Hata unaweza letewa ndoto zingine za kukutia nini? Hofu. Yes. Usijali. Wewe ujue bora njia zako ziko kwa njia zake, miguu yako iko kwa hatua zake. Haleluya. Anajua vile unapitia na utatokea ukiwa kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ilifika pahali aliwachwa na watu wote. Praise God. Hata kuna maandiko inasema kuna pahali ilifikanga Yesu ati anapofika kuhudumu ati kila mtu akaenda kwao kwao kwao. O mundu akiinuka kwake. Gatuwelika. Inafikanga pahali kila mtu hata kwa kanisa, watu wa kanisa kila mtu anaenda kwao kwao kwao. Wewe unabaki peke yako. Lazima ujuane na Mungu vizuri. Haleluya. Na ndio Danieli akasema ati na siku za mwisho watakaomjua Mungu wao hawa ndio watafanya mambo makubwa. Sio kujuana na pastor ama kujuana na mshirika wenye pesa ama mwenye maombi sana intercessor ama nani, ni kujuana na Mungu. Hapo ndio utaweza kufanya mambo makubwa. Kunafika pahali unabaki wewe pekee.
Yako. Hata Yesu Kristo msalabani alienda kabaki, na alipopewa jina alipewa jina peke yake. Haleluya. Si hata siku tatu anaambiwa alikufa akatoka kwa msalaba akaingia kwa waliokufa kuwahubiria.
Kuwahubiria.
Sasa hiyo hakuna mtu angeenda na yeye huko. Hata wewe kuna pahali utapitia, wewe ni wewe peke yako. Kuna mwimbaji wa Kikuyu aliimba ati Karuo Karuo Karuo, ule wa Mahuru. Ule wa Mahuru aliimba Karuo Karuo.
Karuo kaiguaga
Yes, kuna karuo, kuna kauchungu, ni wewe peke yako. Haleluya.
Amen.
Wale wamama wamebarikiwa na watoto, kuna fikanga pahali hata watoto wanakuondokea wate ukiwa unataka kubarikiwa. Unabaki peke yako. Saa hiyo ukibaki hapo utatokea na baraka sasa mbele ya watu. Praise God. Na ndio unaona wakati unataka kubarikiwa na mtoto huwezi kuwa wengi. Inafika pahali ukue
peke yako.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa kwa nini wewe unakasirika sasa hivi unaona ni kama uko peke yako? Hapo ndio Mungu anataka kukufanyia kazi utoke na baraka. Utoke na baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jipe nguvu watu wa Mungu. Tusione kama Mungu ametuacha. Praise God.
Amen.
By the way, unaona sasa ile Yesu alisema Eloi Eloi Eloi, Eloi Eloi lama sabakitani. Hiyo ni kusema Mungu wangu Mungu wangu kwa nini umeniacha? Ati akakata nini? Saa hiyo ndio nini? Ndio jua kukawa giza, si ndio? Masaa matatu. Kutoka saa 6 mpaka saa 9. Alafu kitambaa cha nini? Hekalu ikakatika. Alafu tena nini makaburi?
Kafunguka.
Alafu tena kukakuwa na nini dunia yote? Mtetemeko tena. Mtetemeko. Hapo ndipo alibadilishwa kuwa Yesu mwana wa Mariamu na Yusufu, akawa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa hiyo alikuwa anaona kama amefanya nini? Na hapo ndipo kulizalika New Testament. Ile agano ya pili ya kwanza ikaondoka, ya kwanza ya pili ikakuja, katikati ya uchungu, katikati ya giza, katikati ya mtetemeko, katikati ya mambo mengi na uchungu na kuachwa. Hapo ndio agano jipya lilifanya nini? Hata wewe wakati transition ama kugeuziwa maisha yako inataka kukuja, kuzaliwe mambo mengine, uchungu unazidi. Rĩrĩa mwana araciarwo nĩguo ruo rwĩkaga atĩa?
Rũingĩhaga.
Rwĩhaga, rũkaingĩha, na gatagatĩ kau mwana ageka atĩa?
Agaciarwo.
Unaona hata Waisraeli walipokuwa wanatoka Egypt, kulipatikana vifo, kukapatikana giza usiku katikati, kukapatikana mambo mengi, na hapo ndipo walizaliwa kuwa taifa. Walipotoka usiku wa saa 6 usiku katikati, wakazaliwa kuwa taifa katikati ya kifo, katikati ya mambo, wa maana firstborns walikufa, kukawa kilio, kukawa nini, hapo ndio taifa lilifanya nini? Lilizaliwa. Praise God. Kwa hivyo hata saa ile Hezekieli aliambiwa tabiria manini? Ezekieli huyo tabiria mifupa kafu na ilikuwa imekufa. Lazima kungekuja mtetemeko na kukuje sauti kubwa na upepo mwingi, na ili kuwe na uhai na kuwe na jeshi kubwa. Hata wewe maisha yako saa ingine, ili Mungu akutengeneze jeshi kubwa, akurudishe uhai, akurevive, lazima kunakuja mtetemeko, kunakuja sauti, kunakuja makelele. Sasa hiyo ndio unazalika katika maisha mapya ya baraka.
Ya baraka.
So be strong, be encouraged, be comforted. Wakati Roho Mtakatifu alikuja kwa Waisraeli, wa mitume, kulikuja mtetemeko, kukakuja sauti kubwa, upepo mwingi, ule upepo nawaambia ili ndege ipae, kukakuja kiupepo kingi. Nini ile nini Matendo ya Mitume 2, si mnakumbuka? Mpepo, mtetemeko, sauti, Roho wa Mungu akaja. Wakazaliwa tena mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Uoga ikachomwa, uoga ikatetemeshwa na hiyo nini. Unajua mtetemeko ikikuja inamalizanga ile vitu temporary. Inabaki vitu permanent. Ikakuja wakazaliwa tena, wakatoka kwa ushujaa, wakahubiri neno. Watu 3,000 siku hiyo wakafanya nini? Na sio kama siku ya leo Kenya kuko milioni 50 na kitu. Najua tukipata uhuru kulikuwa milioni about 10. Sasa tuko almost 60. Sasa wakati huo kuokoka watu, kwani mnaendanga crusade watu wanaokoka wangapi? Siku hiyo hakukuwa population kubwa na wakaokoka elfu ngapi? Sio mchezo, na hawakuwa na microphone. Hawakuwa drum set ya kuimbia watu wakaribie. Ni neno la Mungu walihubiri, ikawa lime anointed, ikawa anointed, wakahubiri sababu wamezaliwa mara ya pili kupitia kwa sauti na mtetemeko na makelele. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hata Hana wakati aliishi kuomba, siku alikasirika, ndio siku hiyo maombi yake ilifika. Kati aliambiwa ni mlevi.
Aliambiwa ondoa pombe yako kanisani. Sasa hiyo ya wakati mambo imeharibika sana. Unajua siku nyingine alikuwa anaenda anaomba vizuri, anazama, analilia Mungu, anatoka. Siku ile alikasirishwa, akasikia uchungu sana. Unajua hata afadhali ya vile alitusiwanga na Penina kuliko kutusiwa na kuhani. Yaani kuongeleshwa vibaya. Ndio igwe ũru mũno. Nĩ kaba ũrumagwo nĩ andũ na kũu. Ũkĩra ũrumagwo nĩ pastor wanyu kana bishop wanyu kana ũ. Agũkwĩra atĩ imagine kwĩrwo nĩ ũrehire njohi kanitha. Na ũtũraga mahoya-inĩ. Wakati hiyo uchungu ilikuja akasikia uchungu, saa hiyo ndio ilizaliwa baraka yake. Haleluya. Hata wewe saa ile unapitia uchungu kubwa, saa hiyo ndio Mungu anakuja kufanya mambo makubwa. Haleluya. Kwa hivyo ujitie moyo, Mungu anakujua, anajua yale unapitia, hata mimi ananijua, anatujua. Na hata anasema Yeremia 29:7 kwamba najua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, mawazo mazuri, sio mipango mibaya. God is just planning all the best for you. Watu watakusema mabaya, watakutusi, watakuwekelea mambo mabaya, yani kukusema ati umefanya, umefanya na hujafanya. Wewe tulia kwa Mungu. Mungu anajua. Hata Yesu aliambiwa hiyo yote, akafanywa mkubwa. Saa hii kila mtu dunia mzima anajua Yesu Kristo ni nani, maana alikubali kuvumilia mpaka siku ya mwisho. Mungu atubariki sana, atutie moyo.
Hata wewe ubarikiwe.
Haleluya. Nataka tusimame, tusimame tunapomalizia, tusimame. Ambia Mungu, we mwenyewe mwambie Mungu kwamba unataka akupe nguvu ya kuvumilia kwa yote unayoyapitia, akupe nguvu, akupe uwezo, akuwezeshe ili ukaweze kushinda, utokee ukiwa mshindi. Haya yote unapitia yako na mwisho. Na ndio mzungu akasema there is light at the end of the tunnel. Yaani kuna mwangaza baada ya kupitia. Na ndio hata Biblia inasema Zaburi 30 hapo 5 kwamba kilio itaishi usiku mzima, lakini asubuhi furaha itakuja. Haleluya. Unaweza kuwa uko katikati ya usiku yako ya kilio, ya uchungu, lakini asubuhi yako inakuja. Praise God. Na wakati uko mama unangojea mtoto, hauwezi force. Ukiforce hiyo siku ya hiyo mtoto atakuwa aborted, a miscarriage. Atakuwa hajafikia siku yake na hata survive. Lakini siku ikifikia, hiyo ndiyo siku Mungu ameamua utapata baraka yako ikiwa mzima. Vumilia mpaka siku ifanye nini? Masiku ifike. Mwambie Mungu akupe neema ya kungojea, ya kuvumilia, kuvumilia matusi, masengenyo, kudharauliwa. Uvumilie tu, uvumilie tu, naye Mungu atakuja kwa niaba yako, atakutetea, atakutetea. Na ni kweli watu watasema, na ni kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu, na ni kweli huyu alikuwa mtumishi wa Mungu, na ni kweli huyu ni Mkristo wa kweli, na ni kweli huyu ni mwokovu wa ukweli, na ni kweli huyu ni muombaji, na ni kweli huyu ana imani yake inafanya kazi, na ni kweli huyu mtu anapenda Mungu, na ni kweli huyu ni mcha Mungu. Kama vile watumishi wa Mungu wa zamani walifanyiwa. Yusufu aliteswa, baadaye watu wakajua kumbe alikuwa mtumishi wa Mungu. Hata Mordekai akateswa, baadaye akapandishwa, watu wakasema kweli. Na ni lazima uvumilie, ungojee Mungu bila kunungunika, bila kufa moyo, bila kuteta kwa mdomo wako. Uwe tu na kumshukuru na kumtumikia Mungu, na atakuja, atajidhihirisha kwa maisha yako kwamba yeye ndiye Mungu wako. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, hutimiza ahadi zake katika maisha yetu. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru.
BDK TV, the truth shall set you free.